Ahlan, ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV na karibu tena. Kipindi chako ni Arocho's Corner, kipindi ambacho kupatia nafasi ya kuweza kuelewa namna ya kuwekeza. Na kama kawa ndani ya kipindi siko peke yangu, niko na weledi katika masuala haya ya uwekezaji katikati mwa uwanja. Mwanahabari mwenza Curtis wa KJ, mambo vipi?
Mambo safi.
Mambo sawa eh?
Ah, we unaona mwenyewe. Mambo safi.
Pembezoni aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech.
Yeah.
City mmerejea ama bado?
Maombi ya Man U wamepata nini maombi yao? Nilikwambia aje hiyo show ingine. Wanafungwa warudi, lakini tunawapiga hata ni wakirudi.
Yaani maombi yamekuja lakini bado unampiga.
Lakini nitampiga, wamechoka. Hey.
Tunaangazia jumla ya mechi 6 wikendi hii. Tuanze na mechi 4 siku ya Jumamosi na hatimaye Jumapili tuangazie mechi zingine 2. Tuanze na hiyo dabi ya Manchester United dhidi ya City. Curtis, inakuwaje?
Itakuwa mechi ngumu, haitakuwa rahisi kwa Man City kwa sababu nilikwambia sasa Man City wana pressure ya kufikia Arsenal. Wako nyuma point 6 na ukiangalia mabadiliko yamefanyika, Carrick amepewa mpaka season ikatike, atajaribu kufufua team. Hii mechi ndaipa sare 1-1.
Carrick katajwa kama kocha mshikilizi pale United. Na Dennis, mara ya mwisho wamekutana kwenye ligi, City alimlabua United 3-0 mwezi wa Septemba.
Hey.
Inakuwaje?
Hiyo time Man City ni walikuwa home, sasa wako away. Curtis mimi najua hataki point ziendelee, lakini tunawafunga 2-1. Mimi nawapea tu 2-1.
2-1 City ushindi.
Yeah. Shit ushindi ya 2-1. At least niwapee Man U kabao kamoja kauchungu.
Haya, tusonge mbele. Mechi nyingine ambayo tunaangazia ni Chelsea anapiga dhidi ya Brentford. Na Salina, wewe Dennis, mechi kubwa hii.
Chelsea sasa wamekuwa form yao imekuwa mbaya. Hiyo game ndaipe goal goal na over.
Goal goal na over.
Yep.
Curtis, Chelsea wana kocha mpya, lakini kuna jambo hapa. Katika mechi 8 ambazo Chelsea amecheza dhidi ya Brentford, amepata ushindi mmoja tu. Inakuwaje?
Brentford tumeona hata last season wamekuwa vizuri, hii season pia wamekaza kamba. Nafikiri wakifanya vizuri next season watapiga Europa. Ukiangalia kwa sasa wako namba 5. Chelsea masihara, tumeona kwa cup hapo hivyo wamepigwa mbaya sana na Arsenal.
Na Arsenal.
Morali iko chini, coach ni mpya, kijana mdogo. Hapa ndasema Brentford watawazabua na mechi yenyewe itaisha 3-1.
3-1. Mechi ambayo tunaangazia baada ya hapo Liverpool yuko na Burnley. Kwako Curtis, Liverpool yako bado wanaweza kumsakama Arsenali kwa ligi?
Kwa ligi safari ni ndefu, point ni mingi wametuacha nazo, lakini nasema EPL ni tofauti mpaka mechi ya mwisho. Lakini kwa sasa hesabu yangu si Arsenal. Hesabu yangu ni kila mechi ndacheza vipi. Kwa hivyo hii mechi ni ushindi bao 3-0.
Dennis, Liverpool amepata ushindi mara kibao anapocheza katika mechi hii. Mechi 11 amepoteza moja tu. Tutarajie nini katika mechi hii?
Curtis anajua ligi imepotea kwao, lakini mi nawapee tu Champions League. Au nataka ni qualify wamalize top 4 Champions League, lakini ligi wasahau. So hao wanafaitia Champions League. Liverpool ndawapee kichwa, hata nini Curtis anajua au ni Champions League wafaitie.
Liverpool kichwa, anasema Dennis Oliech. Tusonge mbele ambapo pia tunaangazia mechi hiyo ya mwisho siku ya Jumamosi, Nottingham Forest dhidi ya Arsenal. Curtis, Arsenal tumeona wanapuliza joto lakini kitu ambacho kinafurahisha sasa ni kwamba Gyökeres ameanza kufunga bao, na kando na kwamba Bukayo Saka hafungi, bado Arsenal anapata ushindi.
Ukiangalia nafikiri sasa wameamua ni teamwork ndio itawashindia, hakuna kutegemea mtu, kila mtu anajituma. Midfield yao imesimama, ukiangalia Declan Rice hapo hivyo ametulia. Kila kitu inaendea sawa kwa sasa, na hii mechi kwao naweza sema ni rahisi. Forest wanapigania kubaki, wako juu ya relegation na position moja, lakini hapa watoboi, hapa watakula 3-4 mtungi tena.
3-4 anasema Curtis Wakije. Dennis, Nottingham Forest amepoteza mechi 8 kati ya 10 za ligi anapocheza dhidi ya Arsenal. Kwa sasa Arsenal ni moto wa kuotea mbali. Tarajia nini?
Hatuongee sana, tupe Arsenal kichwa hapo.
Arsenal kichwa.
Kama sisi City Wape Arsenal kichwa.
Haya, Dennis anasema Arsenali kichwa. Kongole kwa mwana Arsenali, ushindi dhidi ya Chelsea katikati mwa wiki inamaanisha kwamba Arsenali kwa sasa hashikiki. Tusonge mbele, siku ya Jumapili tuangazie mechi mbili. Mechi ya kwanza Wolves yuko nyumbani dhidi ya Newcastle. Curtis.
Wolves mambo yao bado ni mbaya. Ukiangalia bado wako basement huko kwa league, wako mwisho kabisa. Newcastle pia wanajisuasua, wanapepea leo, kesho tena mambo inakuwa magumu, lakini kwa hii mechi ndawapatia ushindi, ingawa kutakuwa na goal goal, nafikiri niwape 3-1 ushindi.
3-1 anasema Curtis. Dennis, Wolves ameshinda mechi mbili tu kati ya 21 anapocheza.
Yeah.
Tutarajie nini katika mechi hii?
Ni hujasema ni nani wanashinda, Curtis?
Si Newcastle, nimesema nani wako basement huko Wolves.
Ah, hapana. Nilikuwa ninataka hiyo answer. Arocho, Wolves. Wolves sisi wacheze na Liverpool, Arsenal, game yao imekuwa top. Last time wakashinda home. Hata hii time wanashinda home.
So unaona kwamba Wolves wanafufuka.
Wolves sahii wamekuja strong. Wolves kichwa.
Haya, mechi ya mwisho ambayo tuangazie ni mechi kati ya Aston Villa na mwana Everton. Hii nataka usemi wako Dennis kwanza.
Aston Villa kichwa. Aston Villa na Arsenal sahii ndo wako top, wako form. Hiyo tupe Aston Villa.
Aston Villa kichwa. Curtis, Aston Villa mechi 13 dhidi ya Everton hajapoteza. Tutarajie nini?
Aston Villa ukiangalia nafasi wako wako nafasi ya tatu, na wanataka Champions League sana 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 sana. Kwa hivyo hii mechi tukiangalia Everton mara wameamka mara wamelala, hii watakulwa. Hii hata hakuna mambo ya kufikiria.
Watakula. Hakuna mambo ya kufikiria.
Hii lazima akulwe.
Hii anakulwa.
Hata tatu.
Hii hata hapati bao.
Aston Villa wako top.
Hii atapigwa.
Anaumwa. Haya, mtazamaji, umepata hisia za wadadisi wetu. Na wewe pia inasalia kuweza kuwekeza ndani ya mtandao mkubwa, mtandao ambao kwa sasa unatamba na kutaratamba kote nchini Kenya, mtandao wa Odibets. Shukrani za dhati kwa kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner, na tuna imani kwamba utazidi kuweza kuwa nasi katika mwaka huu wa 2026. Maanake Odibets tunakujali wewe.